Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sakina SDA, tunapenda kukaribisha tena katika mwendelezo wa mafunzo haya ya mjadala wa kujifunza Biblia, mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninakukaribisha sana baada ya kwamba tumeshapitia siku zilizopita mpaka Jumanne, sasa ni siku ya Jumatano, hivyo ninakukaribisha sana. Siku ya leo tunatembea na kichwa kinachosema unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya kwanza.
Pili.
Sehemu ya pili. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Kabla tujaendelea sana, basi tumkaribishe Roho aweze kutuongoza. Mwalimu Julius, karibu tuombee.
Asante. Asante Yesu kwa kutupa tena nafasi nyingine ya kujifunza neno lako. Tafadhali nakusihi ukatufundishe kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Unabii wa Yesu katika Agano la Kale sehemu ya pili. Tunaposema unabii, unabii ni kitu ambacho unabii ni kielezi hiki, si ndio? Ambacho kinatokana na nabii, si ndio? Ni nabii anayetuletea unabii. Nabii ni mtu anayetazama mbele, lakini kwa maongozi ya Mungu. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuangalia mambo ambayo yalitazamwa miaka mingi yaliyopita, lakini akiwa anamhusisha Kristo, na sasa anakwenda kutimia katika wakati wake. Mwalimu Enoch.
Naam.
Henry.
Mwalimu Henry. Tunaona unabii wa Yesu, unabii wa Yesu ambao ulitoka katika nyakati za zamani sana.
Ndio.
Miaka mingi, 400, mia ngapi iliyopita. Unakuja kutimia katika Agano Jipya. Unaweza ukatuambia ulitimia kwa namna gani?
Ukirejea kwenye siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne, tulitarajiwa ilikuwa ni sehemu ya kwanza, kwamba kuna baadhi ya matukio japokuwa yalitajwa ni matukio machache, lakini ni yapo matukio mengi ambayo yalishuhudiwa kwamba yalitukia wakati wa Yesu, ambayo kwa kupitia maandiko ambayo maandiko yalikuwa yameelekeza kwamba haya matukio yatatokea, na katika kipindi cha Yesu yalifanyaje, yalithibitishwa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Yohana ametumia sana neno ili lile andiko lifanyeje, litimie.
Timizwe.
Maana zile kauli zilizokuwa zimetamkwa kwa na manabii na manabii na manabii zinatimia. Lakini sambamba na hilo, hapa pia katika siku hii ya Jumatano katika sehemu ya pili anatutajia kuna matukio ambayo alionyesha kwamba matukio haya yalikuwa yamezungumzwa yatatokea. Na miongoni mwa matukio ni tukio hili hapa. Ukirejea kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 12 fungu la 13, anatuambia anasema hivi: wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana mfalme wa Israeli. Maana yake kwamba hili tukio linatokea lina resemble kile kilichokuwa kimeandikwa kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale kitabu gani? Kitabu cha Zaburi sura ile ya 118 fungu la 26. Kama Julius nadhani tutakuwa tumeshafika hapo.
Okay, Zaburi 118 na aya 26 inasema, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Amina.
Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana.
Yeah. Ukitazama kwa namna kwamba kauli hiyo iliyosemwa katika kitabu cha Zaburi 118 inakuja kutokea tena wakati Yesu akiwa anaukaribia mji wa nini? Wa Yerusalemu. Maana yake kwamba huu nabii unatimia. Haukuwahi kutimia sehemu nyingine yoyote, ila unatimia kwa wakati wa nani? Kwa wakati wa Masihi.
Kwa Yesu.
Lakini hata fungu la 14 kitabu cha Yohana sura ya 12 anatuambia naye alipokuwa naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda kama vile ilivyoandikwa. Imeandikwa wapi? Ni kwenye kitabu cha Zekaria 9 fungu la 9.
Zekaria 9 aya 9, neno la Mungu linasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda.
Yeah. Ukiangalia hayo ni hayo tayari kwa Yesu alifanyaje? Yalitimia.
Yalitimizwa.
Je, ni mfalme yupi aliyeingia katika mji wa Yerusalemu amepanda punda?
Tunatarajia wafalme wengine walikuwa wanapanda nyumbu, wanaingia na nyumbu, lakini tunajua kwamba huyu kapanda punda, na mwanapunda. Ni unabii unatimia kwa nani?
Kwa Kristo
Kwa Masihi. Tena naambiwa kabisa kwamba tazama mfalme wako anafanyaje? Anakuja.
anakuja.
Ambapo Isaya alimtabiri kwa namna gani? Kwamba atakayezaliwa atakuwa ni mfalme wa nini? Wa milele. Ndio mwenye miliki yote siku zote, ndio mponyaji, ndio atakayefanyaje.
Yote.
Alitabiri mambo mengi Isaya. Manake katika kipindi cha Yesu ndio anakuja kuziyatimiza sasa, yanadhihirishwa kuonyesha kwamba huyu ni nani? Ni Masihi. Asante.
Tunashukuru sana mwalimu kwa namna ambavyo umetupitisha vizuri. Ni kitu cha kustajabisha sana. Mambo yametabiriwa miaka mingi iliyopita, sasa nakuja kutimia katika ukamilifu wake. Mwalimu Julius,
Naam, mwenyekiti.
leo ukiulizwa ni kitu gani ambacho kitakufanya ama kinakufanya wewe umwamini Kristo kama Masihi?
Asante. Kwanza niseme naweza nikatumia ushahidi ambao hawa watu pia wa wakati wake walikuwa na fursa ya kuwa nao. Kwanza Mwalimu Henry ametangulia kutupa shuhuda zinazoonyesha kwamba kwa kweli Kristo ametimiza unabii uliotabiriwa juu ya Masihi, mfalme wa Israeli, mfalme wa Yerusalemu. Sasa nitasoma pia aya kadhaa za maandiko zinazosema habari za Masihi na zinazoonyesha kazi yake na zilitimia kwa Yesu peke yake. Kwa mfano, ukisoma habari za Yuda Iskarioti alivyomsaliti, ukisoma katika Zaburi ya 41 na aya ya 9 ilitabiriwa, inasema, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Ukiangalia kwenye Yohana 13:18, huu nabii unatimizwa. Anasema, sisemi habari za ninyi nyote, na wajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Sasa Yesu mwenyewe anatumia maandiko kuthibitisha ya kwamba yeye ni Masihi. Labda nirudi kwenye maandiko kadhaa pia kwa manabii ambao walisema mambo ya wakati ujao na wakasema habari za falme zitakazokuja pamoja na ufalme wa Masihi ni Daniel. Sasa Daniel kwa kina kabisa anatupa habari za falme zinazokuja kwenye sura ya pili ya kitabu chake. Na katika sura ya 9 anatuambia habari kwa uchache juu ya Masihi. Ukisoma aya ya 25 inasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu, hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Okay, hapa anasema kwamba yani mpaka anataja wakati kwamba baada ya kuwekwa amri ya kujenga upya Yerusalemu mpaka wakati wa Masihi kutakuwa na kipindi fulani.
Hapa kuna kipindi fulani.
Yani huu ni ushuhuda wenye nguvu sana kwamba kumbe hatuwezi tukaanza kubunibuni kwamba probably yule sio Masihi.
Mpaka wakati umepewa.
Wakati umepewa pia kwamba
Na ndio maana hata mamajusi wakati walifuatilia kupitia ile maandiko, wakafuatilia ile nyota, wakajua kwamba huu ndo muda unatimia.
Muda wake umefika.
Hata walipokwenda walikwenda wana ile time frame tayari, alafu na zile dalili ambazo walikuwa wameshaziona kwamba itapia hiki, itaonekana hivi, itaonyesha hivi, alafu wapi? Bethlehem. Na nyota iliwapeleka wapi? Bethlehem.
Okay, sasa okay, nimalizie hapa. Nasema na kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia zake kuu na handaki, na katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Anasema habari za kifo chake kwamba Masihi, unajua Wayahudi wengi walikuwa hawatarajii Masihi kukatiliwa mbali. Walikuwa wanatarajia Masihi akija ni kuangusha ufalme wa Rumi.
Yeah.
Ni kweli kabisa katika Daniel sura ya 2 Masihi atakapokuja ufalme wa Rumi utaanguka. Lakini walisahau kwamba Masihi atakuja wakati Rumi imegawanyika katika sehemu 10.
Yeah.
Lakini pia Daniel 9 inasema Masihi atakatiliwa mbali. Kwa hiyo kuna phase mbili hapa za Masihi. Sasa Masihi atakatiliwa mbali wakati gani? Anasema Naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika. Hapa Daniel anasema habari za uangamivu wa mji wa Yerusalemu, na huu ulitokea mwaka wa 70.
Yeah.
Sasa ikiwa mambo haya yametokea, yani hakuna shaka Yesu ndio Masihi.
Tena kwa wakati.
Sasa Isaya pia anatuambia habari za Masihi. Ukisoma Isaya sura ya 53 anasema kwamba Masihi atakuja, mtumishi wangu, Mungu anamtaja kama mtumishi wake, atakuja atabeba dhambi za Israeli. Tulidhani kwamba amepigwa na Mungu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kweli sina shaka Yesu ndio Masihi.
Mpenzi mtazamaji, nadhani kuna kitu ambacho unakipata na Roho amekusudia ukipate. Haya mambo yapo, yaliandikwa na waandishi tofauti ambao wakati mwingine hawakuonana, lakini mambo yanakuja kutokea exactly.
Hawakuonana.
Kwa kweli Mungu ni wa kustajabisha sana, na kama hutaamini kitu kingine chochote basi hapa kuna jambo la kuamini.
Yeah. Yeah.
Mwalimu Henry,
Naam.
pamoja na ushahidi wote huu ambao Kristo ameuweka mbele, kwa nini baadhi ya walishindwa kumpokea?
Yeah. Yeah. Katika kushindwa kumpokea ndio kama awali nilivyosema awali kwamba jinsi walivyokuwa wanategemea wao, walivyosoma maandiko wao walivyoelewa walitafasiri tofauti. Kwa mfano kama hii tuliyoweza kusoma habari ya Danieli hapa kwamba hawakutegemea kabisa kwamba Masihi atafanyaje, atakufa hivyo yani. Alafu isitoshe wao walijua kabisa kwamba Masihi atazaliwa Bethlehem, na kweli unabii ulitimia. Alizaliwa wapi? Bethlehem. Lakini kwa sababu hawakusoma mahali fulani kwamba atazaliwa Nazareti, atafanyaje na nini, maana yake kile kipindi chote hawakutegemea katika mji ambao Nazareti ulikuwa unadhaulika, hawakutegemea kwamba anaweza katoka Masihi maeneo hayo.
Japo inawezekana walisoma lakini hawakuzingatia sana.
Ndio maana yake. Kwa nini? Unafikiri kwa nini? Ni kwa sababu walitegemea viongozi wote wakubwa wanatoka sana katika maeneo yale, maeneo fulani.
Maeneo fulani,
Na ndio maana ukiangalia upande huu, kwa sababu ukiangalia katika jimbo la Galilaya hili ni kama jimbo ambalo lilikuwa ni hawategemei kwamba ni viongozi
sio kule. Kwanza limepakana na Samaria. Kuna mwingiliano wa Samaria kule.
na kuna sehemu ukiwa unaenda Galilaya hiyo hiyo lazima upite Samaria kwanza alafu ndo uende.
Ndio ingie Galilaya. Sawa sawa.
Sasa Wayahudi walikuwa wanalizunguka, na ndio tunaona kwenye kile habari ya yule mwanamke pale kisimani na nani na Yesu, kwamba wao kwa sababu ya kutokuzingatia kwa maandiko na kuyaamini na Yesu, na ndio maana tulisoma katika siku ya Jumapili kwamba Yesu aliwarudisha wao kuangalia kwanza zile kazi anazofanyaje, anazozifanya, kwamba hata msipomwamini yeye basi hizo kazi.
Siaminini basi Yesu.
Alafu siku ya Jumatatu tuliona kwamba katika kuyachunguza nini maandiko, kwamba hata wao walikuwa wanachunguza, walikuwa busy wanachunguza maandiko. Tunatajua, ndio maana kuna makundi hapa anatajwa makundi mawili, waandishi na Mafarisayo, ndio walikuwa wanaonekana wachunguza sana maandiko. Lakini sasa katika kuyatafasiri na kuyaelewa, wakati mwingine walikuwa wanayapuuzia, wanasema haiwezekani bwana. Tumezoea kumuona kila siku Yesu hajaandikwa kokote kwamba Masihi atakuwa fundi seremala, haiwezekani. Kwa hiyo hata leo inatokea katika utimizaji wa unabii katika nyakati za siku za mwisho hizi, hata sisi tumekuwa tuna tafasiri tofauti tofauti habari za unabii. Kwa mfano naambiwa alama ya mnyama itakuwa chapa kwenye nyuso za uso, alafu na kwenye mkono. Sasa watu wanafikiri katika hali ya kawaida kwamba utakapokuwa muda utakapofika utamuona Bwana Lucas anandia na alama ya Mungu hapo inaonekana hapo, au mtu fulani ana miaka 66 yuko usoni hapo.
Kwamba wakati haujafika bado.
Ndio wanavyofikiri inavyokuwa, lakini ni katika hali ya mfumo. Yaani sisi tunavyotembea tunatembea katika mfumo. Mfumo ndio unatupeleka, mifumo inayowekwa, serikali inaweka hivi hivi hivi, hayo ndio yanayotupelekea kwamba hata sisi tunaweza kufika wakati tunasema mbona imekuwa ghafla hivi na hatukutegemea itakuwa hivi. Hata wao ndio ilivyokuwa katika namna hiyo walivyokuwa wameinterpret kwamba Yesu atakuja katika mazingira haya, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Sasa na ndio maana kwao iliwawia nini vigumu, lakini Yesu aliwadhihirisha akatuambia kwamba kwa kupitia maandiko, zile ishara, yale maajabu aliyoyafanya, basi tuyaamini hayo, kupitia hayo tumwamini yeye anazifanya, kwa sababu Bwana ndiye amempeleka. Hata sisi Katika matukio tunayoona yanayotokea, vita si na nini, yote yalizungumzwa, si nini, nini muunganyiko wa makanisa na kadhalika na nini. Hayo yote yanatuzidishia kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi mara ngapi? Ya pili. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sakina, ninaamini kuna mambo ambayo unayapata kwa uzuri kabisa, lakini yawezekana kuna mahali ambako utachanganyikiwa, usielewe vizuri. Unaweza ukauliza swali kupitia namba inayopita hapo chini kwenye skrini, lakini bado unaweza ukaandika comment, itajibiwa kwa wakati. Bwana akubariki kadri unavyoendelea kufuatilia. Tukutane siku ya Alhamisi. Basi tuombe. Mwalimu Henry, karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kibali ulichotupatia. Tunashukuru kwa sababu umetufundisha kwa jinsi ulivyokusudia. Baba, tusaidie tuweze kuelewa zaidi katika maandiko yako matakatifu, lakini Baba tukayaishi katika maisha yetu, pamoja na msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, naye pia aweze kuendelea kubarikiwa. Ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.
Amen.